KTN News, Makueni.
Wakenya wanaotafuta fursa za elimu ya juu nchini Malaysia sasa wana nafasi ya kufaidika kutokana na mpango mpya ulioanzishwa na nchi hiyo ya Asia kupitia mpango wa visa uliopangwa ili kurahisisha wageni na wanafunzi kuingia humu nchini. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa maonyesho ya elimu ya juu yaliyoandaliwa na shirika la kuajiri wanafunzi ukipenda Educare International, kamishna mkuu wa Malaysia nchini Kenya Ruzaim Mohamad amesisitiza umakini katika soko la Kenya na kuongeza kuwa atashirikiana na taasisi husika za elimu ya juu ili kurahisisha shughuli za kimataifa, wanafunzi kujumuika kote Malaysia kupitia elimu na hata kazi.
We have organized a university fair covering Malaysian universities. This group has been we started off in Kampala, where we finished at the fair in Kampala, and now we're in Nairobi, and we'll go to Mombasa and Malindi, where we're exposing Kenyan students to top quality education in Malaysia at an affordable cost. So Malaysia has been a very top destination for many years for Kenyan students and East African students in general, because of the cost of living is very affordable and the tuition fee is very, very affordable. You'll find that what you pay in a foreign country, maybe for 1 year, could actually cater for the entire 3-4 years in Malaysia.
The Malaysian universities come to Nairobi to meet the students and the parents and the teachers from the schools to explain about what they can offer for Kenyan students for tertiary education. The good thing about Kenyan students is they don't have to apply visa as strict as the ordinary travelers. Our government has an agency called Education Malaysia Global Services, which will arrange the visa application for all students.
Na kwingineko, serikali imehimizwa